Mheshimiwa diwani wa kata ya Ugaka, ndugu viongozi wa kamati ya ujenzi wa sekondari ya kata ya Ugaka. Kwa majina naitwa Shabani Idi, ni katibu ofisi ya mbunge jimbo la Manonga. Leo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa mbunge kukabidhi vifaa vya ukamilishaji wa jengo la sekondari ya Ugaka. Vifaa ambavyo tumeleta kuvikabidhi leo ni kama ifuatavyo. Kwanza kuna simenti mifuko 185, kuna square pipe pisi 336 ambazo zitatumika kwa ajili ya kuchonga madirisha, lakini kuchonga madawati 116 ambayo yatakaa kwenye vyumba viwili vya madarasa. Pia kuna nondo pisi 38 za milimita 12, kuna French bar ambazo zitatengeneza madirisha pisi 92, kuna rangi ndoo 8, kuna wire mesh pisi 8, kuna bati pisi 22 ambazo zitatumika kwenye vyoo. Lakini kuna misumari kilogramu 15, mbao za kupaulia vyoo pisi 40 na vitasa Union original pisi 3. Vifaa hivi tumevileta kuja kuvikabidhi leo kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la sekondari. Vimegharimu jumla ya shilingi 11,385,500.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Diwani, naomba kuwasilisha. Kwa hiyo nakukabidhi vifaa hivi wewe na kamati yako ya ujenzi.
Sawa sawa, asante sana.
Asanteni sana.
Sawa.
Asante kushukuru, asante pia na wewe.
Asante sana, nashukuru katibu, nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Cheyo Mhoja, diwani kata ya Ugaka. Ndugu wananchi wa Ugaka na mheshimiwa na ndugu katibu wa mbunge jimbo la Manonga, ninakiri kupokea vifaa hivi ulivyovileta leo hapa katika kata ya Ugaka kwa ajili ya sekondari. Vifaa ulivyoleta vimegharimu thamani ya shilingi 11,385,500 ambavyo vimetolewa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manonga, Mheshimiwa sana Sefu Hamisi Saidi Gulamali, mbunge wa vitendo anayeonyesha kufanya kazi kuungana na sisi. Ametoa vifaa hivi kwa ajili ya kumalizia vyumba viwili ambavyo wananchi walichangia, lakini pale nguvu za wananchi ziliishia, Mheshimiwa mbunge ameamua pia kutuunga mkono sisi wananchi, na ametuunga mkono, ametoa vifaa ambavyo vitakamilisha vyumba viwili vya madarasa, ofisi ya walimu, vyoo vya wanafunzi na vyoo vya walimu. Nampongeza sana Mheshimiwa mbunge, aendelee kufanya kazi na sisi. Tunamshukuru tena kwa nguvu zote, tunamshukuru, wananchi wamefurahi, na mimi tena naendelea kumshukuru. Pia mbunge ametoa madawati ametoa vifaa kwa ajili ya kutengeneza madawati 116 ambayo hayo madawati yatatumika katika hivyo vyumba viwili, na madawati hayo 116 ameyatoa kwa sababu kata ya Ugaka imefaulisha wanafunzi 116. Kwa hiyo ametoa kulingana na kiwango cha wanafunzi waliofaulu. Tunamshukuru sana mbunge.
Abarikiwe sana.
Pia bado tunaendelea kumuomba mbunge wetu asikate tamaa.
Barikiwe sana mheshimiwa wetu diwani.
Shule yetu bado ni changa, tunaendelea kumuomba aendelee kutuunga mkono sana, na sisi tuko nyuma yake tunamuunga mkono pamoja na shida zote anazozipata. Anatembea, ana vikwazo, anapigwa vikwazo vingi, lakini tunaendelea kumuunga mkono, najua tutafika. Mbunge wetu sio muongeaji sana, lakini ni mbunge mmoja, ni mbunge wa vitendo. Unajua unapofanya kazi wa vitendo, basi kazi zako zinaonekana. Leo hii hapa tumekabidhiwa vifaa, kazi imeonekana ya mheshimiwa mbunge. Popote kule alipo, tunasema apige kazi na sisi tuko kwa ajili yetu. Lakini nitoe rai kwa viongozi wa serikali waliopokea vitu hivi, vifanyieni kazi kama alivyoagiza na ndo alivyotusapoti mbunge, basi vikafanye kazi vikamilishe hayo majengo, isije ikafikia tena muda sehemu fulani labda tunafeli. Na kwa sababu sisi wenyewe tuliomba, tuliandika wenyewe, tukaomba, tukapewa vitu tulivyopewa na ndivyo tulivyoomba. Sehemu ambayo tumepeleza, basi sisi wananchi tuungane pamoja, ambapo ni kokoto, mchanga, kifusi na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu. Tujitahidi tumuunge mkono mbunge wetu. Mbunge wetu anajitahidi kutuunga mkono, na hivi tunavyoongea bado anatupigania sisi. Kesho kesho kutwa atachonga mkandarasi wa kuchonga barabara ya kwenda Mwakabuta, kutoka Ugaka kwenda Mwakabuta, atakuja site kilomita 12.
Kazi zinafanywa na mbunge na sisi tunamuunga mkono kufanya kazi. Mkandarasi atakuja hivi karibuni, kati ya Jumatatu au Jumanne atakuwa hapa, atachonga barabara kilomita 12 na baada ya hapo tutaendelea kufanya kazi zingine na mbunge. Mbunge namshukuru sana, hongera zake tunamshukuru popote alipo, tumshangilie jamani. Asante sana katibu, kwa niaba ya mbunge nakushukuru sana. Karibu sana, mwambie mheshimiwa bado tunamuomba sana aendelee kutusaidia, kata yetu ni changa. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Peneti Thomas Luhanga, ni afisa elimu kata wa kata hii ya Ugaka. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye ameweza kuongoza msafara huu. Nimeweza kuagizwa kufuata vifaa hivi na vifaa tayari gari imeweza kuvifikisha hapa. Kwa hilo namshukuru Mungu. Vile vile niwashukuru wananchi. Pamoja na kwamba tumeingia giza limefika, mmekuja kwa kishindo kwa ajili ya kupokea mzigo huu. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mlikuwa na shauku ya kuona kitu gani ambacho mbunge wetu ameweza kutuunga mkono. Elimu juu. Kwa nini nasema elimu juu? Sasa hivi tunaenda kupata wasomi ambao mwanzoni walikuwa wanahangaika, wanatoka katika vijiji vyetu hivi vya Mwakabuta, Ugaka, wanasafiri umbali mrefu kwenda Nkinga, lakini kwa sasa wanaenda wasomee kwenye shule yao ya kata. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia, ni jambo ambalo ule usumbufu ambao walikuwa wanakutana nao, wananyeshewa na mvua, wanakwenda umbali mrefu, anakwenda asubuhi na jioni anarudi, hilo linaenda kuondoka. Na vile vile niweze kumpongeza mbunge huyu. Huyu mbunge wetu ametuunga mkono. Tumefanya juhudi ya wadau wa elimu wamechangia, lakini kwa kiasi ambacho walikuwa wamechangia kisingeweza kukamilisha majengo yale ili yaweze kupokea wanafunzi wa Januari, isingewezekana. Lakini kwa sasa kwa vifaa hivi ambavyo vimefika, imani ni kubwa kwamba Januari wanafunzi wetu wanaingia pale na wale wanafunzi watasoma, na sisi wazazi na walezi tutakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo tuzidi kuwa na mshikamano.
Kwa majina anaitwa Levocatus Andrea Shamba, ni katibu wa kamati ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ugaka. Ugaka oye! Kwa niaba ya kamati ya mipango na fedha, ujenzi wa sekondari mpya ya Ugaka, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge ambaye ameamua kuunga mkono jitihada zetu katika kujiletea maendeleo. Mbunge safi. Safi. Kwa niaba ya kamati ya mipango na fedha na ujenzi ambayo inaundwa kimsingi na maafisa watendaji wa vijiji vyote vinavyounda kata ya Ugaka, tuna kijiji cha Ugaka, kijiji cha Ulaya, kijiji cha Barazani na kijiji cha Kazima na Mwakabuta. Tulipata maelekezo ya serikali kutoka kwa mkuu wa wilaya ya kujenga sekondari yetu mpya ya Ugaka kwa maelekezo ya kwamba kila kaya lazima ichangie shilingi 30,000. Tumeanza na malengo ya kujenga vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya walimu kwa lengo la kukusanya shilingi milioni 40 kwa kaya zilizopo kwenye kata ya Ugaka. Kwa taarifa kwamba michango ambayo imekusanywa ni milioni 20 na milioni 20 bado haijakusanywa kwa sababu mbalimbali. Aidha kwa wana maelekezo ya serikali kuna wananchi walitanguliza mchango ule na kuna wengine hawakulipa kabisa na wengine walilipa. Fedha ambayo ilisababisha na kutusaidia kuhakikisha kwamba jengo letu limepauliwa. Lakini pia sekondari hii hatujaifanya peke yetu. Kama kamati tumekuwa tukiungwa mkono na Mheshimiwa mbunge jimbo la Manonga. Kwa mara ya kwanza tulipewa mifuko 100 ambayo yeye mwenyewe alitoa maelekezo kwamba tuanzishe vyumba vingine viwili vya madarasa pamoja na ofisi moja. Tayari msingi tumekwisha ujenga, kwa sababu alikuwa ametoa mifuko 100, tumeshakamilisha ujenzi wa msingi na ujenzi unaendelea. Kuhusu vyumba viwili vya madarasa ambavyo tumepokea vifaa leo hapa kama kamati, Kwa ajili ya ukamilishaji sasa wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ujenzi wa vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu, pamoja na uchongaji wa madawati. Sisi kama watendaji au kamati tutahakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi kwa kushirikiana na wananchi na viongozi wote walioko kwenye mazingira ya kata yetu. Tunachotaka au tunatoa rai kwamba vifaa hivi tumeshavipokea na tumeweka ulinzi madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa hivi vitakuwa salama wakati wote na wakati wote wa ujenzi. Lakini pia tunatoa rai kwa wananchi watuunge mkono kwa kutuchangia. Bado kuna vitu vingine kama mchanga, maji, fedha za gharama za fundi na fedha zingine ambazo zitatuwezesha kama kamati kusimamia na kutekeleza jukumu la ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya mwalimu. Ugaka safi. Safi. Tunatoa shukrani kwa mheshimiwa mbunge wetu.
Mimi hapa nimesimama hapa ni mwanakijiji, nawakilisha wanakijiji wote waliopo katika kata mpya ya Ugaka. Awali kwanza natanguliza shukrani zangu kwa ndugu mbunge, ndugu yetu Saidi Gulamali ambaye ametuletea msaada mzuri sana katika kijiji chetu. Tunaomba tena Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kudumu katika kazi yake ya ubunge. Jambo ambalo nataka kulisemea tu mimi ni kwamba namuomba mbunge asichoke kutuletea msaada, kwani sisi kata hii ni kata mpya, na katika kata hii tunataka iwe kata mfano katika tarafa ya Manonga. Pamoja na kuwa itakuwa ni katika jimbo letu la Manonga itakuwa ni ya kwanza, vile vile tunaomba sana mbunge ajitahidi atutengenezee mabarabara ili mawasiliano katika kata yawe mazuri. Vile vile atutengenezee barabara. Tuna wakulima wazuri sana wanalima pamba, lakini wanapata shida kuisafirisha. Hebu tunaomba sana, pamoja na msaada naotoa barabara tukumbuke. Akishatutengenezea barabara, basi katika kata hii maendeleo yanakuwa makubwa sana. Na kingine naomba sana kwa wazazi wenzangu, hebu tunaomba tuziunge nguvu za mbunge wetu. Watoto wote waliofaulu 116 katika kata ya Ugaka wote wapelekwe shule, na hao waendelee mpaka wakafike chuo kikuu, waje wanao waje waijenge kata ya Ugaka. Sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu yaliyoongelewa ni mengi, lakini mimi ninasema hivi, hebu tuzidi kumpa ushirikiano mbunge wetu ili aweze kutuletea maendeleo zaidi na zaidi katika ujengaji wa kata yetu mpya. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Devota Shija, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Ugaka hii. Kwa kweli mimi nimesimama hapa kuushukuru uongozi na ni mheshimiwa mbunge wetu Seif Hamisi Gulamali kwa kujitolea kutusaidia sisi wanakata wa Ugaka na kijiji na vijiji pia. Naongea hivyo kwa maana moja, sisi wanachama, chama kama chama kinasimama kutetea haki na kuleta maendeleo. Ninakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tuna viongozi ambao tulikuwa tunawachagua, lakini walikuwa hatutendei haki. Lakini kupitia dola hii ya Chama cha Mapinduzi cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na wabunge wake, hasa nikisemea kwenye jimbo letu la Manonga, Mheshimiwa Seif Hamisi, sisi wanachama wa kata hii ya Ugaka tunampongeza sana, kwa sababu sisi tulikuwa nyuma sana katika kimaendeleo. Wabunge ambao tulikuwa tunawachagua, lakini sisi vitu vyote vilikuwa hatuvioni. Kwa maana hiyo, kupitia Mheshimiwa Seif Hamisi tumeanza kuona matunda sasa. Tumeanza kuona matunda tukianzia kata yetu ya Ugaka. Zahanati ameboresha Mheshimiwa mbunge Seif Hamisi, ila tu haijakamilika kulingana na msukumo kidogo, ulikuwa mchango unasuasua, lakini kajitahidi kajenga jengo letu na tayari sasa hivi tuko kwenye usawa wa kulikarabati tu ili kusafakia. Lakini pia kingine ninaomba hivi, Mheshimiwa mbunge kwa kadri ya uwezo wake aliyokuja kuufanya kwenye kata yetu ya Ugaka, kuna sekondari hii ameichangia mpaka kufikia hapo. Kuna sekondari hii ametoa mifuko 100.
Kuna kata hizi hizi, kuna Mwakabuta amechangia mifuko ikajengwa ofisi. Kuna Ulaya amechangia kupitia yeye tu Sefu Hamisi Gulamali, zahanati ya Ulaya ilikuwa imeungua. Lakini kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana.